Shalom, shalom, ndugu zangu katika Bwana, ni wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninatumai mwazima na pia mimi nashukuru Mungu. Hakika Mungu amenilinda, Mungu amekuwa mwaminifu kwangu, na ninashukuru tu kwa wakati na muda huu pia ambapo ameweza pia kutuandalia neno kwa ajili ya kuweza kusikia, tuweze kusikia kwa ajili ya kuweza kujifunza. Kwa hivyo nikukaribishe zaidi, ninakukaribisha sana wewe ambaye ni mara yako ya kwanza. Karibu sana, ujisikie uko nyumbani, lakini pia ni kuombe uweze kushare na kusubscribe, lakini pia uweze kulike, manake like ni njia moja inayoelekeza watu katika channel hii ni kama direction ya channel, kudirect watu kwenye channel. Kwa hivyo weza kushare, kulike na kusubscribe ili pindi tunapo share masomo katika platform hii, basi utakuwa unayapata kwa wakati unaostahili. Lakini pia wewe ambao unayechangia au umesimama pamoja na mimi na channel hii, niseme tu asante sana na Mungu akubariki zaidi na zaidi. Zidi kushare, lakini pia uzidi kulike ili kuongoza wengine kuweza kulocate channel hii ili kuweza kujifunza pamoja na sisi. Kwa hivyo niwashukuru sana wapendwa pia kwa kuweza kuwa tulivu, maana yake ni wiki moja tangu tukaweza kusikiza kutoka kwa Roho Mtakatifu, lakini pia ninashukuru Mtakatifu ameniandaa kwa ajili ya leo. Kwa hivyo sitaenda kwa mengi sana, wacha tuweze kushukuru Mungu ni kwa ajili ya somo la leo ambalo Roho Mtakatifu ameweza kutuandalia. Wacha tushukuru Mungu na tumkabidhi pia, tumpatie Mungu nafasi katika neno hili, katika somo hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mfalme wa falme, Alfa na Omega, na mwanzo tena mwisho, tunakuja mbele zako wakati Baba tukikushukuru kwa muda na wakati huu Bwana. Umeweza kuandaa Bwana kwa ajili yetu kusikia kutoka kwa Roho Mtakatifu. Tunasema tu asante Bwana, maana ni neema kubwa neema na kibali Baba tumepata mbele zako na hata machoni mwako Bwana. Na Baba, ninakuja mbele zako nikiomba kibali cha Roho Mtakatifu Baba kuweza kuniongoza katika neno hili, maana peke yangu mimi sitaweza Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu niongoze, roho maarifa na hekima, roho uwezo na nguvu na hata ufahamu akawe juu yangu ya kuniwezesha Baba Mungu wangu Jehova, ili kulipeana hili neno sawa na mapenzi yako Bwana. Mimi ni chombo, unijaze, unitumie Baba. Lakini pia ninamwombea yule ambaye anasikiliza somo hili Bwana. Ninaomba Bwana Mungu wangu Jehova, andaa moyo wake Bwana Mungu wangu anapoenda kusikiza neno hili Bwana, ama somo hili Bwana, likapate Bwana Mungu wangu Jehova kuingia ndani yake, akapate Bwana Mungu wangu Jehova kulitumikia, likabadilishe maisha yake Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na zaidi yote Baba, ninasema asante nikiomba ulinzi wa damu ya Yesu Kristo juu ya somo hili na kukemea kila hila za mwovu shetani juu ya somo hili katika jina la Yesu Kristo. Tangulia nasi tukufate Bwana, na ni kwa jina safi na takatifu la Yesu Kristo Bwana Mungu nimeweza kuomba na hata kuamini. Amina. Nikukaribishe mara nyingine tena na somo letu tunaenda kujifunza leo ni kwa namna ama ni jinsi gani tunalipia maovu ya kina baba zetu. Ni kwa namna na njia gani tunalipia uovu wa kina baba zetu. Ninajua kuna mwingine kuna mtu atasema kwamba lakini katika kitabu cha Ezekieli 18 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea kule, Biblia inasema kwamba na mtoto atalipia maovu ya baba yake. Ndio. Lakini pia nikukumbushe kuna kitu ambacho inafaa tukigundue hapa. Alisema mtoto atalipia maovu ya baba yake ikiwa mtoto atatembea njia tofauti na njia ya baba yake. Kwa sababu unajua watu wengi wana conclude na hilo ya kwamba mtoto atalipia maovu ya baba yake, atalipia maovu yake mwenyewe na wanabaki kukaa pale. Lakini ukiendelea kusoma Ezekieli 18 na kuendelea mbele kabisa, basi utakuja kugundua kwamba mtoto hatalipia tu maovu ya baba yake, ama baba atalipia maovu ya mtoto wake. Ikiwa tuseme mtoto, wacha tuongee kwanza kwa mtoto. Tuseme kwamba mtoto hatalipia maovu ya baba yake ikiwa yule mtoto ataweza kuyatenda ama kuyarudia yale ambaye baba yake aliyafanya. Lakini ikiwa yule mtoto atatembea kwa njia za baba yake, definitely atakuja kulipia yale maovu ya baba yake. Kwa hivyo tulifahamu hilo. Tulifahamu hilo.
Mtoto hatalipia tu maovu ya babake ikiwa yule atafanya yale, hatajihusisha kwa vile vitu ambavyo babake anavifanya. Aamue kutembea njia tofauti na njia ya Mungu, na njia ya baba yake, basi hapo ndipo ataweza kulipia. Kwa hivyo tutaenda katika kitabu, tutaanzia kwa kitabu cha Maombolezo. Tutaanzia katika kitabu cha Maombolezo. Dakika moja tuna ne. Maombolezo 5. Maombolezo 5 mstari ule wa 7. Biblia inasema kwamba baba zetu walitenda dhambi hata wako nasi tumeyachukua maovu yao. Lakini pia hii kuna nini, hii ni version, hii version imesema tofauti hapa. Lakini kuna version nyingine inasema kwamba, especially in version ya Kiingereza, nikijaribu kuleta direct translation kutoka kwa Kiingereza hadi Kiswahili, inasema kwamba baba zetu walitenda maovu awapo, lakini tunalipia maovu yao. Hapa inasema kwamba tumechukua maovu yao, lakini inasema tunalipia maovu yao. That is English. Lakini pia utapata kwamba Biblia zingine za Kiswahili zimeweza hivyo. Kwa hivyo tujue kwamba tuna version na watu waliotafsiri ni watu tofauti kulingana na Kiingereza tofauti. Lakini mimi ninapenda ile ambayo inasema kwamba baba zetu walitenda maovu awapo, lakini tunalipia maovu yao. Tunalipia maovu yao. Ni vipi tunalipia maovu ya kina baba zetu? Kwa hivyo kama vile tumesema mwanzo, ukisema kwamba mtoto hawezi lipia maovu ya baba yake, lakini kumbuka, kwa sababu hakutenda maovu ya baba yake, aliamua kwenda njia tofauti. Lakini leo hii sisi tunalipia maovu ya baba zetu kwa sababu tumekanyaga nyayo ama tunafata zile nyayo za baba zetu. Utasema vipi? Kuna kitu ambacho watu wengi hawafahamu. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo vimefunganisha watu kwa maovu ya kina baba na baba zetu na hata mababu. Na hivi vitu ni mila, itikadi na desturi. Mila nyingi, itikadi na desturi utazipata zile mila ni kinyume cha Mungu, hata kwenye Biblia havipo. Ukiwauliza iweje, mbona mnasema hiki mila kilikuja vipi? Ama hii mila, hii itikadi na hizi desturi zenu zilikuja vipi? Lisema kwamba ni mababu zetu walikuwa wanafanya nini, wanafanya hivyo. Kwa hivyo sisi tunafanya kile kitu ambacho mababu zetu walianzisha, kwa hivyo sisi tunaendeleza. Lakini ushaijiuliza babu zetu, wale mababu zetu, wale baba zetu walitokana na nini? Hizi vimila vilitokana na nini? Na ushaichukua tu wakati uende kwa Biblia, muda wako upitie kwenye Biblia uone, je, ile mila, ile desturi na itikadi mnayoifanya iko sawa na neno la Mungu, iko katika neno la Mungu, iko sawa na mapenzi ya Mungu? Kwa sababu kilicho sawa na mapenzi ya Mungu lazima kiwe katika neno. Bwana asifiwe. Lazima kiwe katika neno. Zile mila, itikadi na desturi ni sherehe ambazo baba na baba zetu ama mababu waliweza kujidedicate kwa miungu zao. Baada ya wao kudedicate kwenye miungu zao, walikufa wapo, lakini hakuna hata mwenye anaweza kuelezea ilianzaje, ilikuwa vipi, lakini wao wanaendeleza tu kile walikuwa wanafanya. Unaanza kupata kwamba mila yetu, mtoto akizaliwa tunafanya hivi, tunafanya hivi. Ndio maana watoto wengi wamedediketiwa kwa mizimu, kwa sababu kile kimila walichokuwa wanafanya wale watoto walikuwa wanadediketiwa kwa mizimu. Na ndio maana saa hizi maisha ya watu wengi yametawaliwa na mizimu, kwa sababu wanasema mtoto akizaliwa tunafanya hivi, tunatoa hii sadaka, tunachinja, tunafanya hiyo. Damu mnamwaga, mnamwagia nani? Hiyo sherehe na vitu vyote mnafanyia huyo mtoto kinyume na Biblia, kinyume na neno la Mungu. Hiyo tayari mshadedicate watoto kwa mizimu. Na familia nyingi ukoo, ni familia nyingi ukoo zimededicate kwa watoto kwa mizimu. Na ndio maana leo hii watoto hawezi kufanikiwa. Watoto wana shida mingi, wana tabu, wanaishi maisha ya tabu.
Licha kwamba wanang'ang'ana, lakini mizimu imetawala maisha yao. Mama baadaye anaanza kujisahau, anaanza kusema kwamba, anaanza kumgeukia jirani, anasema kwamba umemwinukia mtoto wangu. Oh, amemwinukia mtoto wangu. Anaenda kutafutana tena kwa waganga, aongeze mizimu juu ya mizimu. Kwa hivyo utapata kwamba ukoo fulani, familia fulani, watu hawaoleki katika hiyo familia kwa sababu kuna zile mila ambazo bado zinaendelea na wanatoa, ni kama wana renew covenant. Unajua, cha nikwambie, unapoona inafika wakati mmeweka siku fulani, mnasema kwamba ni siku huwa tunasherehekea mila yetu, ni siku tunasherehekea, watu wanagadha, wanatengeneza kikao pale, wanakuja wanafanya hiyo. Hiyo ni siku ambayo sasa magano yanatengenezwa upya. Kuna ile renewal of covenants. Covenants zinakuwa renewed. Na ndio maana utakuja ukianza kuangalia utapata baada tu ya hiyo kurenew, kama kuna mtu alikuwa ameoleka kwa hiyo ndoa, katika hiyo familia, ni kuachana. Kuna vitu ambavyo walikubaliana kabla wajaingia katika zile mila na itikadi. Utapata kwamba walikubaliana watu katika familia hii hawataoa, wanaume hawataoa. Ama wakati mwingine wanasema kwamba wanawake hawataoleka. Ama wakati mwingine wanasema kwamba haya magonjwa yatakuwa katika familia, ni laana ya magonjwa imepitisha. Na kila wakati mnafanya zile sherehe, mna renew yale maagano. Na ndio maana watu wanalipia maovu ya kina baba zao, wako kujigamba na mila, itikadi na desturi, lakini wajue kwamba ni vifungo vya baba na baba zao walivisimamishwa, na ndio bado vimezidi kuwatawala. Kwa sababu sasa niambie, je, utakosa kuyalipiaje maovu ya baba yako? Ni vipi utaenda kuclaim huo mstari wa Ezekieli 14 nasema kwamba mtoto atalipia maovu ya baba yake, ili hali unaendesha mila, itikadi na desturi? Unajua shida ni moja, sisi saizi tumefahamu kwani baba zetu walitenda maovu, lakini bado tunaendeleza yale maovu, na yale maovu mengi yanaendeleza kupitia mila, itikadi na desturi. Mengi yako hapo kwa mila, itikadi na desturi. Na ndio maana saizi imefika wakati ukitaka kutoka kwa mizimu, familia ikitaka kutoka na mizimu, lazima itupilie mbali mila, itupilie mbali desturi na itikadi. Lazima mtoke kwa hizi vitu vitatu: mila, itikadi na desturi. Mkitoka hapo ndipo utaenda kufunguka kutoka katika hivyo vifungo. Jambo la pili ni kutubu. Hapo ndio sasa unapotoka, uachana na hizo vitu, unatubu. Baada ya kutubu, lazima mfanyiwe ukombozi. Hapo ndipo ukamilifu wenu wa kuwa huru utakuweko. Bwana asifiwe. Na ndio maana watu wengi tunalipia. Tunalipia. Biblia inasema baba zetu walikufa, walioanzisha zile mila, walioanzisha zile itikadi, walioanzisha zile desturi. Lakini walipoanzisha zile, kuna makubaliano walikubaliana, hawakuenda nayo kaburini, waliyaacha, sisi tukayalipie. Kuna mahali pengine walikubaliana wakasema kwamba ikiwa sadaka fulani haitatolewa, basi ujue adhabu yake ni hii. Imefika mahali familia haijatoka katika vile vifungo na hakuna dhabihu zinatolewa. Ndio maana sasa saizi maroro za malipizi na visasi ziko kushambulia familia, ziko kushambulia ukoo. Watu wanasumbuka, watu wanang'ang'ana, watu wanaanza kulaumiana, lakini chanzo cha maovu ni misingi ya kina baba na baba zetu waliotangulia mbele ya haki katika ukoo na katika familia. Wao ndio walioharibu msingi wa ukoo, wao ndio walioharibu msingi wa familia. Na kuna wale waliharibu kwa bloodline, na kuna wale waliharibu kwa family tree. Unaweza kuwa unalipia maovu ya family tree, unaweza kushangaa family tree iko vipi? Family tree ni mambo kutoka kwa kina mababu walioanzisha. Kwa sababu walioanzisha, utapata kwamba katika ile kuna ule kuna ule naweza kusema shina la mti, ama sijui naweza sema nini. Niseme mti, utanisamee kama sijatumia jina sahihi. Yaani tuseme kama kuna mti, lakini kwenye mti kuna branches hivi. Utapata kwamba ni babu.
Mababu, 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 babu, babu, ndio akuje kufikia babu yako, ndio akuje kufikia sasa baba yako. Ndio hivyo family tu. Na wale wote walibaki kuabudu na ile maovu bado ipo. Tukiingia katika kitabu cha, ukitaka kujua kwamba Mungu ayapuuzi yale maovu ambao walitenda baba na baba zetu, tusipoyatubu na tutoke ndani, tutayalipia hapa duniani na mwisho tutahukumiwa kule. Na kwa nini tutuhukumiwe na Mungu kwa yale ambayo walitenda? Kwa sababu sisi tunayaendeleza kupitia mila, itikadi na desturi. Lakini ikiwa tutatubu na tuachane na mila, itikadi na desturi na tuachane nao, utapata kwamba mbinguni tutasamehewa, lakini pia hapa duniani Mungu akishatupa msamaha, basi tutatoka kwenye vifungo vyao. Bwana asifiwe. Wacha tuende katika kitabu cha, wacha tuangalie kitabu cha Hesabu, Hesabu 14 mstari ni ule wa 18. Biblia inasema kwamba Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kuhesabu, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana wa maovu za baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Kuna mahali imesema kwamba kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu anafanya nini? Anahesabu makosa. Ngoja niende nisome tena kwa Kiingereza hapa. Kwa Kiingereza huwa inaeleza vizuri kabisa. Kiingereza inasema kwamba I the Lord am not easily angered, and I show great love. I show great love and faithfulness and forgive the sins and rebellion. Yet I will not fail. Hapo sasa Kiingereza inaeleza vizuri. Nitatafsiri kwa wale ambao wana ugumu kidogo na Kiingereza. Inasema, yet I will not fail to punish children and grandchildren for the third and fourth generation for the sins of their parents. Nasema, unasikia kwamba, na nasema kwamba yeye kweli Mungu sio mwepesi wa hasira na amejawa rehema na neema. Excuse me. Amejawa rehema na neema. Lakini sasa nasema hapa nikitranslate Kiswahili Kiingereza, kwa sababu unajua Kiingereza inapeananga maana kamili na kwa upana, lakini Kiswahili watu waliotafsiri Kiswahili wamefanya ufupi wa maneno. Kwa sababu umeona vile tumesoma pale kwa Kiingereza Kiswahili, lakini hapa Kiingereza ona. Hasa inasema hapa nikienda direct translation inasema kwamba Mungu anasema kwamba lakini sitasahau kuwaadhibu watoto na wajukuu wa kizazi cha tatu na cha nne kwa maovu ya wazazi wao. Sitakosa kuwaadhibu. Lakini amesema kwamba yeye ni wa rehema, lakini anasema lakini sitakosa kuwaadhibu. Ni watoto, amesema ni watoto na wajukuu wa kizazi cha tatu na cha nne kwa ajili ya maovu ya wazazi wao. Umeelewa? Huyu ni Mungu amesema ya kwamba hata sahau kuadhibu. Kwa hivyo Mungu anaenda kuadhibu kizazi cha tatu na cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Kizazi cha tatu na cha nne ataadhibu yale maovu aliyotenda baba. Kwa sababu gani? Ikiwa wale watoto hawatayatubu na wazidi kuyaendeleza, hapo basi hukumu wa Mungu utakuwa juu yao. Na kama Mungu anakuja kuhesabu na kuyakumbuka yale, ina maana kwamba, na ndio maana bado sisi tunalipia, kwa sababu kumbuka, mkono wa Mungu ndo inafaa ututoe katika maangamizo. Na ikiwa bado tunaendeleza ile mila, itikadi na desturi, basi mkono wa Mungu utajitenga nasi, tutazidi kuyalipia yale maana. Ndio maana maombolezo wamesema kwamba wa baba zetu na baba zetu na babu zetu walikufa hawapo, lakini sisi tunalipia maovu yao kwa sababu tumekataa kutubu.
Kwa sababu tumekataa kuachana na mila, itikadi na desturi, bado tunaziendeleza. Oh, tukioleka, mtu anasema kwamba oh, tukioleka urudi kwenu, sijui wafanye nini, wafanye nini. Kuna vitu vingine inajua saa hizi, wacha niwaambie. Saa hizi inafaa utembee ufanye mambo kulingana na Biblia. Mimi hapa nilipo, wakati mwingine huwa mamangu tunaanza wakati mwingine anaanza ni kama kwamba anataka kukasirika. Lakini mwambia mama, samahani, mimi nitatenda kilicho kwenye Biblia. Saa hizi mila zenu, itikadi zenu na desturi zenu, mimi na ukoo wangu, mimi na uzao wangu tumetoka. Mimi nataka nisaidie watoto wangu. Mimi nimelipia enough ya wazazi wangu na babu zetu, kwa sababu wazazi wangu walikuja wakaendeleza zile mila, bado wazazi wangu wako. Niache tena watoto wangu wakuje kuendeleza zile mila, wakuje kuteseka. Mimi ambaye neema imenipata, na pia hii neema ambayo pia imenipata na mimi nimekuja kushare na wewe, wasaidie watoto wako. Toka kwa hizo mila. Toka kwa hizo mila. Ati wamesema kwamba kabla uoleke ufanye hivi, urudi kwenu ufanye, lakini ukipata kile kitu ambacho unaambiwa hakiko kwa neno la Mungu, kiko nje ya neno la Mungu. Na ndio maana ndoa haiwezi kudumu. Ndio maana unaona majini maaba yametawala ndoa za watu, kwa sababu vile vitu waliofanya kumbe ni maagano yaliyofanyika na falme za baharini ama na wachawi. Inafika usiku baada ya mtu kufanya ile mila itikadi ya nini ile ili kuoa na kuoleka, unapata kwamba wanasema kuna ile sherehe kabla hujaoleka kabisa, kuna sherehe ambayo tutafanya, wanakupatia wewe sijui nini hivi, sijui unainua juu unamwaga kwenye mchanga, sijui na nini, unamwagia kina nani? Mizimu. Ndio mizimu ifate ndoa yako mpaka ikutawale na uzao wako. Hivi vitu vya kitambo wanasema kwamba tunafanya kimila, ndoa inaenda kulingana na kimila. My friend, kama uko hapa na hujawahi na bado hujaoleka ama hujaoa, hizi traditional marriage, wanasema traditional, zinaitwa traditional. Achana na traditional marriage. Pale ambapo mnafanya kulingana na tamaduni na desturi, ndoa yako itadumu, ndoa yako itavurugika, ndoa yako itakuwa na amani, kwa sababu kuna miungu ambazo pia hamjaoana wawili. Kuna miungu mingine zimeingizwa ndani katikati ya ndoa yenu, mko more than two. Na wale wanakuwa na kila na wivu kila wakati. Kama ni wachawi, kama ni majini mahaba, yanakuwa na wivu, yakiona mkiwa pamoja, yakiona mkiwa na amani na furaha, hawapendi, lazima watenganishe amani yenu kwa sababu ya makosa mliofanya kupitia traditional marriage, ati ndoa kulingana na tamaduni zetu. Ndoa iliyo kamilifu ni ndoa unayofungishwa na mchungaji. Unapata baraka za Mungu. Mungu abariki ndoa yako. Na kama ni kule nyumbani wanataka kuaga, kule nyumbani ndoa kile ile kuna kwanga na ile ya kuaga wazazi na familia, basi muhusishe mchungaji. Mchungaji ifanyike tu kama kule, kama ile inaenda kufanyika kwenye kanisa, lakini ile mnaitengeneza inakuwa kidogo. Ni mchungaji atakuwa pale, atasimamia kila program na kila kitu. Kusiweko na mambo ya kusema kwamba wanacheza ile traditional, wanasema kwamba kule kukatika kwetu, mlikuwa mnajua kule kukatika kulidedicatiwa kwa mizimu, watu wanaanza kucheza zile. Kwa wale watu ambao mmekuwa mkiwatch, tuseme kwamba kama bado hapo nyuma tulikuwa tuna watch Afro Cinema, kama tuseme kwamba hizi tamthilia hizi nini za Nigeria, ukiangalia most of the time kama kumefika wakati wa ndoa, unaonanga vitu vyo vinatendeka traditional. Ile ndio vitu tunasema kwamba ndoa za traditional achaneni nazo kabisa, zinazofanyika kulingana na mila, itikadi na desturi. Kama ni pale nyumbani kuaga wazazi, basi mchungaji na aje pale. Mchungaji ndiye atakufanyia nini afanye sherehe ya kuaga wazazi. Kisha uende kufanya nini? Kupata baraka za Mungu. Upate baraka za Mungu kupitia nyumbani pale. Tena uende upate baraka za Mungu pale kwenye madhabahu. Hiyo ndio kamilifu na ndoa yake itakuwa na amani. Kwa hivyo kwa wewe ambao hujaoleka, wewe hujaoa, lishike hili. Haijalishi waseme nini na nini. Mungu akikubariki hakuna wakulahani. Hata kama wale ambao watasema kwamba kwa sababu hutaki kufanya traditional mimi sitakuweko, wacha kae hata ukiwa na watu wawili. Wa muhimu ni wazazi wako na ndugu zako wako pale. Wale watakubali kukua na wewe ni sawa. Kilicho cha maana ni ule mme ambaye Mungu anakupa. Nenda.
Na Mungu amekupa baraka. Mungu akikubariki hakuna wa kulahani. Akikukasirikia akasirike, lakini okoa ndoa yako. Kwa sababu wakati utakuwa unapitia majuto, yeye ako kwake. Hakuna mtu atakusaidia. Na ndio hata wakati mwingine ukitoka kule ndio watakukalia vikao wakikusengenya. Wakisema huyu naye ameenda ndoa juzi, hana mifugo, hana amani, nini na nini. Ndio wa kwanza kukusema. Kwa hivyo ni kuombe mwenzangu, kama bado hujaoa, hujaoleka na unasikia ujumbe huu, achana na traditional marriages. Waage wazazi wako kulingana na Mungu, tena uende madhabahuni upate. Hiyo ndio ndoa asili, ndio ndoa iliyotimilifu, iliyo mbele, yani inayostahili, na pia itakuwa ndoa ya faida kwako. Utaishi kwa amani. Watoto pia wanapozaliwa, ukimzaa mwanako, achana nipelekee mama afanye hivi na hivi na hivi na hivi. Achana kabisa. Wakati mwingine unataka kutengeneza, kujenga nyumba. Mimi kwetu wamesema kwamba ukitaka kujenga nyumba, kabla msingi hujaanza, niende kwa wazazi wangu wanishagie unga na wanipe na kuku. Nikirudi hiyo kuku ichinjwe, msingi uanze. Hiyo damu ninamwaga, namwagia nani? Nimemwaga damu kwa msingi, nyumba iweze kuinuliwa kupitia damu. Hiyo damu ya kuku nimemwaga, nimemwagia nani? Sasa hapo ninajua hapo ndipo mizimu itatawala msingi wa nyumba yangu. Lakini baada ya mimi kuweka hivyo, nyumba itaendelea. Baada ya kumaliza kuweka paa, kuna pale katikati penye mabati yanakutania pale juu. Nirudi tena kwa wazazi wangu, wanipe unga na kuku. Kabla tujaweka lile bati la kuficha pale mabati pale penye mabati yanaunganikia, wachinje wamwage nyumba. Yaani mizimu ikae katikati ya nyumba yangu. Hilo niliambia mama, utalingojea sana. Utalingojea sana. Halikutendeka. Na to prove you nothing will harm you. Kitu ambacho ni kinyume cha Mungu na una imani, ndugu yangu, usitishiwe na mila itikadi, usitishiwe na mizimu, usitishiwe na wachawi. Na ndio maana Mungu akasema kwamba Yesu akaambia wanafunzi wake, nikuonyeshe ni nani utakayemwogopa. Ni yule ana uwezo wa kuua mwili na kuachilia roho yako kuzimu. Mungu peke yake. Na kama Mungu amesema ni kinyume, basi kaa kinyume. Usitishiwe na hakuna kitu kitakutendekea. Na hapo ninapoongea hivyo, ndugu yangu alikuja kujenga nyumba. Mke wake hakwenda kuleta hivi vitu nimesema, wala hiki kitu cha kuweka na ndugu yangu anaishi kwa amani. Nothing happened. Mamangu akawa anasema kwamba unajua sitaenda kwa ndugu yako alifanya hivi. Nikamwambia mama, ndugu yangu hajafanya chochote kibaya. Ametoka kwa mila na mimi namuunga utoke. Nikamwambia msamee mwanako hata kama hakukuita. Ni ile kukuita sio ati kwamba ni mwambie msamee, nenda kule, hakuna kitu kitakutendekea. Mama alienda, si mama ako hai. So maovu ya kina baba yanatutesa kwa sababu tunayaendeleza. Na mila, itikadi na desturi imekuwa ndo chanzo kikubwa cha sisi kuyaendeleza maovu ya kina baba na baba zetu. Ikiwa tutaamua tutoke katika mila, itikadi na desturi, tutubu maovu waliofanya na kisha tuingie katika kubomoa ile misingi walizosimamisha na kujenga na tufanye ukombozi, trust me, generation inaenda kubadilika. Tunaenda kuona mabadiliko kuanzia kwetu mpaka kwa watoto wetu. Lakini tusipochukua hatua ile tu unaona pale mabadiliko vile mababu zetu waliishi, tuseme kwamba utapata kwamba bibi yako aliishi hivyo, bibi na babu waliishi hivyo, mama wazazi wako wameishi hivyo, hivyo ndivyo utakavyoishi unless uweze kurepent, utoke ndani ya mila, itikadi na kumaanisha, na usijihusishe na zile sherehe. Wakisema kwamba tunafanya sherehe ya kitamaduni, wewe na watoto wako stay far away. Kama mko karibu hivi, tafuta safari ya ghafla, ondoka. Waje wamemaliza, wamekula vile vitu vyao, wamemaliza, wamefagia nyumba imebaki wazi, hakuna kitu ambacho utagini tena, na wewe ukuje urudi. Hapo ndipo tutaweza kushinda.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba walitenda maovu. Na Mungu mwenyewe amesema kwamba atalipia maovu kwa watoto na wajukuu wa kizazi cha tatu na cha nne. Na sisi tuko kwa kizazi cha ngapi? Cha nne. Watoto wetu na hii kuanzia tu saa hizi sisi mpaka Yesu aje, kurudi kwa Yesu ni kizazi cha mwisho cha nne, ni hiki. Na amesema mwenyewe, Mungu alijua ni kizazi cha nne ni cha mwisho, ndo hiki kitalipia. Mwenyewe amesema kizazi cha tatu na cha nne watalipia maovu ya kizazi cha tatu na cha kwanza na cha pili. Na amesema ni watoto na wajukuu. Tuseme kama wewe baba yako amelipia, wewe ni mjukuu kwa yule babu yako, atalipia. Wewe ni mtoto kwa baba yako, utalipia. Mtoto wako atalipia. Huyu ni mtoto wako atalipia. Mtoto wa mtoto wako atalipia. Kwa kila mtu inaenda ni mbili, mtoto wake na mjukuu wake, mtoto wake na mjukuu wake, mtoto wake na mjukuu wake. Na sasa ni wakati ambapo sisi tuamke. Ni very simple. Ndio maana Yesu alikufa msalabani. Lazima tuziungame zile dhambi. Biblia inasema tuziungame. Na tena Biblia inasema katika Mithali 28 mstari 17, mstari 13 ya kwamba heri anayeziungama dhambi zake na kuziacha atapata rehema, na asiyeziungama dhambi zake hatapata kuendelea. Hatuwezi kupata kuendelea kwa sababu bado tunatimiza yale, tunafanya nini? Tuko katika mila, itikadi na desturi, tunaendeleza maovu ya kina baba na baba zetu. Na ndio maana hatuwezi kuendelea. Lakini ikiwa tutaziungama dhambi zetu na kuziacha, tuyaungame yale maovu walioyatenda baba na baba zetu, tutoke katika mila, tutoke katika itikadi na hizi desturi zao, tuziungame, tutasamehewa na pale tutakuwa na maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Pale tutakuwa na maendeleo. Mizimu ndo imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha watu kutokuendelea hapa duniani. Ni kwa sababu mila, itikadi na desturi ndo hivyo. Unapata kwamba hata kuna miziki mingine zile, yani dancing style zile ambazo zinachezwa, zile dancing style zilitolewa kwa mizimu. Ukianza kuangalia desturi na mila, kusema kwamba kuna ukoo fulani, kuna hao, unapata kwamba mila yao wanacheza hivi. Hata umefika ni wakati tuanze kutoka kwa hizi traditional dance. Zile dance ni walizitoa wakati walikuwa wanatoa sherehe, wanakatika wakizungukia mizimu yao kule kwenye misitu. Na wakati jamani, unajua tuseme kwamba saa hizi ukienda kwa waganga, kwa wale ambao mmekuwa mkiwatch mafilms, wanaonyeshanga kile ambacho kinatendekanga. Unapata kwamba mganga kuna wimbo fulani anaimba akicheza pale, anapandisha nini? Waswahili wanasema anapandisha majini, anapandisha mizimu. Lakini Kiswahili, Kiingereza wanasema kwamba anafanya summon, ana summon mizimu, ana summon majini. Kwa hivyo kupitia ile wakati wewe unaanza kucheza zile nyimbo, unaanza kutoa pale wewe wimbo unasema kwamba hii ni wimbo wa traditional yetu, unaanza kucheza na unakatika hiyo style, unaanza kusummon mapepo waliodedicatiwa kwa ile wimbo. Na ndio unapata baada ya wewe kukatika tu ile wimbo na kuanza kuzikatika hiyo na nina wetu, unaambia watoto wetu, unajua sisi hii ndio kimila yetu, aje tuanze kucheza. Umewafundisha wale watoto, naanza all of a sudden mambo yanaanza kutesa, yani mambo yanaanza kubadilika nyumbani mwako, mambo yanaanza kukubadilikia na badilikia watoto. Kumbe wewe mwenyewe umesummon, Umepandisha hizo mizimu, ulipandisha ile majini, ulipandisha ile mapepo. Bwana asifiwe. The time has come for us. Lazima tutoke kwenye mizimu, lazima tutoke kwa mila, itikadi na desturi zimetutawala. Na the time has come pia na sisi tufanye toba pale ambapo inafaa uingie kwa toba. Ndio maana Biblia inasema kwamba wazazi wangu walichukua mimba hatiani, nilizaliwa katika uovu. Ni kwa nini Biblia inasema kwamba ulizaliwa katika uovu? Baada ya wewe kuzaliwa, kuna vitu walikufanyia. Ushaichukua nafasi ya kutubu? Ushaichukua nafasi ya kutubu? Useme kwamba kama kuna vitu vyovyote unaweza, unajua hujavifahamu, hujavijua, lakini kuna vile unaendea Mungu unamwambia kwamba Mungu, Katika hii familia kuna mila na itikadi, kwa sababu hata wewe mwenyewe unaweza kuvijua kwa sababu bado vinaendelea. Unaona watoto wanapozaliwa vitu wanavyofanyia, unasema kama huyu amefanyia hiki kitu hivi, amefanyiwa hivi vitu, definitely mimi pia nilifanyiwa. Nenda mbele ya Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu, ninaona katika familia baada ya watoto kuzaliwa wanafanyiwa hili na hili na hili na hili, na kulingana na wewe na neno lako ni kinyume, hii ni miungu, naomba unisamehe kama nilifanyiwa haya yote. Mwambie Mungu akusamehe na kuoshe kwa damu. Na kuanzia hapo, kama nawe pia neema huku uliwahi wafanyia watoto wako, sasa tena fanya hiyo toba na watoto wako fanye. Lakini sasa kuanzia saa hizi, vile umesikia hii video, vile umesikia ujumbe huu, usiingize watoto wako kudedicate. Mtoto unapomzalia, unapomzaa, peleka wakfu kanisani, mtoto aekee wakfu, mtoto adedicatiwe kwa Mungu ambaye alimuumba, ampe ulinzi. Kwa hivyo hili ndo jambo ambalo inafaa tuliangalie zaidi, tusikuje kulipia maovu. Tusije tukalipia maovu. Utapata hata kwenye Biblia kuna pia baadhi ya watu ambao waliweza kulipia maovu. Tuseme kwamba Hezekia alikuwa ni mfalme wa Israeli, na kuna wakati Hezekia aligonjeka, na wakati alipogonjeka Mungu akamwambia kwamba iweke nyumba yako sawa, maana unaenda kuangamia. Alilia, akamkumbusha Mungu, na Mungu kweli akasikia, akamwongezea miaka 15. Lakini kulikuwa na mfalme fulani, sijui alikuwa ni wa Babiloni ama alikuwa ni wa nani wapi, akatuma barua, akatuma wajumbe wake ili kuleta shukrani, sijui ilikuwa ni kumpongeza ama ilikuwa nini, kwa sababu yani yeye kutoka kuweza kurecover. Alipofika pale, Hezekia alimpeleka kila mahali, akaona utajiri wote wa Yerusalemu, kwa palace kila mahali, aliona kila kitu. Na baada ya hapo Mungu akamtuma Isaya, akamuuliza wale watu walitoka wapi? Akamuelezea waliona nini, akamwambia wameona kila kitu. Na Mungu akamtolea unabii. Isaya akamtolea unabii kutoka kwa Mungu, akamwambia kwamba wale watu ambao wamekuja, itafika wakati vitu vyote umewaonyesha vitabebwa, vitapelekwa Babeli, na watu watabeba, ikiwemo ni uzao wako utachukuliwa. Sasa yeye alishukuru lile jambo kwa sababu alitatendeka kwa wakati wake, akasema ni ujumbe mzuri. Unaona? Hapa Ezekiel amekosa. Hezekia amekosa. Lakini anaambiwa pia ujumbe, badala ya kuingia kwa toba anashukuru. Na baadaye si wana wa Israeli walilipia maovu ya Hezekia, walikuja kubebwa wakapelekwa Babeli. Kila kitu alichokionyesha kilibebwa kikapelekwa Babeli. Wakakaa Babeli kwa miaka 70. Unaona? Kwa hivyo tunaona kwamba tunaweza kulipia maovu za kina baba zetu ikiwa hatutafanya toba. Na baada ya wao kukua Babeli, hapo ndipo Yeremia, akwa Yeremia nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Jina limenipotea. Aliingia kwa toba, akatubu. Danieli aliweza kuingia kwa toba, akatubu maovu ya Hezekia. Tanisamee, napenda kutamka kwa Kiingereza. Hezekia aliweza kutubu pale ambapo alitubu akasema hiyo wakati ambapo maombi yake alichukua masaa nini, muda wa siku 21 kujibiwa. Ukienda kwa toba yake alisema, baba zetu walikutenda maovu, nasi pia tumekutenda maovu, tusamehe.
Hezekia alitubu yale maovu akina baba zao walitenda, na wao wakaweza kuyarudia yale maovu. Na ndio maana walibebwa, akatubu akiwa tayari ako katika utumwa. Na baada ya siku 21, hapo ndipo malaika alikuja kumwambia kwamba Mungu amesikia maombi yake, lakini baada ya siku miaka 70 Mungu atakuja kufanya nini? Kuwakumbuka, kuwarudisha. Kwa hivyo walilipia. Lakini pia walipata kibali machoni pa Mungu kwa sababu Danieli alichukua nafasi ya kutubu. Na ndio maana ninasema hivi, chukua nafasi uingie katika toba kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya familia yako. Mungu ni wa rehema na neema, atatusamehe na atawaponya. Tunaona kwamba Gideon, hiyo klani ya Gideon walikuwa wanateseka, Waisraeli walikuwa wanateseka kwa sababu kuna madhabahu ya baba Gideoni yalikuwa yamesimama. Mungu akitaka kuwasaidia, lakini utapata kwamba yale madhabahu yalikuwa yanamzuia Mungu kwa sababu ilikuwa ni giza imewazunguka. Na ilipofika wakati Mungu akamwambia Gideoni yabomoe madhabahu ya babake, hiyo ilikuwa ni toba, na kisha unijengee madhabahu matakatifu. Gideoni, Mungu alimtumia Gideoni kuwatoa Waisraeli, kutoa hiyo kilani yake. Ilikuwa ni kilani ya nani? Ephraim alikuwa ni nani? Kuitoa katika utumwa wa miungu ya baba Gideon ambaye ilikuwa imewatawala, ambaye ilikuwa imewakabidhi kwa maadui, imefungua mlango kwa maadui, wakachukiwa, wakatendewa maovu. Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu, Mungu alijua kwamba wajui kinachoendelea, lakini akamfungua Gideoni macho na kumwelezea kila kitu. Na Gideoni alipofuata maagizo ya Mungu, basi yamkini uko hapa, kuna vile wakati mwingine Mungu anakuonyesha vitu katika ukoo wako, anaweza kukuonyesha kupitia ndoto ama maono. Ujue kwamba Mungu anakupa maelezo kama alivyompatia Gideoni. Mungu amesikia, ameona yale majuto mnayapitia. Mungu anaona ile shida mnapitia. Na ndio maana unaona kila wakati anakupeleka mahali fulani kwenye ndoto, anakuonyesha kwenye maono, anakuonyesha hiki na hiki. Mungu amekuchagua kama Gideoni wa kuangusha madhabahu walizojenga baba na baba zenu, walizojenga wazazi wako, ili ule ukoo, ili familia yako ikapate kuwa huru. Kwa sababu ni kupitia yale madhabahu wachawi wamepata access, mizimu imepata access. Shida na taabu zimepiga hodi mlango huu, mlango huu, kila mahali zimewazunguka. Na mvuto ni yale madhabahu, ni vile vitu ambavyo Mungu anakuonyesha kwenye ndoto, kwenye maono. Inafaa usimame sasa, uingie kwenye maombi. Na maombi ni toba. Toba inavutia Mungu. Hakuna vile Mungu anaweza kupuuza maombi ya mwenye dhambi. Hata Daudi akasema katika Zaburi 91, ni 51. Mungu anavutiwa sana na toba, hawezi kupuuza toba. Kwa hivyo ukianza kutubu kulingana na vitu ambavyo Mungu anakuonyesha, ama pia Mungu akianza kukuonyesha hivyo, anza kufanya upelelezi. Anza kuulizia watu ambao unajua wanajua historia ya hiyo familia, wale mababu kabisa, enda watafute. Alafu anza Roho Mtakatifu, omba Roho Mtakatifu akuongoze, anza kufuatilia zile mila, itikadi na desturi, vitu ambavyo wanavifanya. Kisha ukishaandaa, umegather information ya toba, ingia kwenye toba. Na hivyo ndivyo tutakavyojifungua kutoka katika zile ngome. Kwa hivyo kulipia maovu, tujitahadhari sana, yani tutahadhari sana. Lazima tutoke katika hayo maovu. Lakini pia tunaona kwamba wana wa Israeli baada ya Suleimani kukufa, kulikuwa na mgawaniko. Kulikuwa na wale wa Mtanisamee nitasema kwa Kiingereza. Kulikuwa na ile Juda na kukakuwa na Israel. Waliweza kutawanika. Ikaonekana kwamba mfalme Yeroboamu akachukua Yuda. I think nimeweza kuisema vizuri. Yuda. In English ni Juda. So mfalme Yeroboamu akakuwa huku, na mfalme Rehoboamu ambaye ni mtoto wa nani? Mtoto wa Suleimani akachukua upande huu. Tunaona kwamba Yeroboamu aliweza kuikabidhi Yuda kwa miungu, akawatoa kwa Mungu, lakini huku Israeli wakazidi kukua kwa Mungu. Ghadhabu ya Mungu ilikuja juu ya Yuda sana. Ghadhabu ya Mungu ilishuka juu ya Yuda. Na tunaona waliendelea hivyo mpaka vile Daudi alipokuja. Ndio Daudi aliweza kukomboa nini? Yuda. Not Daudi. Alikuwa ni nani? Sorry, alikuwa ni mtoto wa nani? Alikuwa anaitwa Asa. Kwa hivyo tunaona kwamba Daudi na tunaona kwamba Yeroboam, watu wa Yuda walilipia maovu ya Yeroboam. Okay, wacha nirudi sasa katika familia zetu kwa maisha ya sasa. Sisi kama wazazi lazima tutahadhari sana, tuwe na tahadhari kulingana na vile maisha tunayoyaishi. Manake ukikosea tu kwa maisha saa hizi, ile mbegu unayoipanda watakaoivuna ni watoto wako. Kama saizi unapanda mema, watoto wako watavuna mema. Kama unapanda mabaya, ujue watoto wako wanapanda mabaya. Kama uko hapo wewe ni mzazi, lakini umeweka suluhisho yako ni waganga, unaenda kwa piga ramori, unaenda kwa makaburi wakuinulie mizimu uweze kuongea nayo, matibabu yako unapeleka watoto kwa matibabu kwa waganga, ujue ya kwamba unachokipanda saizi watoto wako, wajukuu wako, vilembwe na vilembekweza kuendelea kule watakuja kulipia. Mungu amesema kwamba watoto watalipia, watoto wajukuu, maovu ya wazazi wao. Kwa hivyo lazima tuangalie maisha unayoyaishi saizi, ujue ya kwamba una invest kwa ajili ya watoto na watoto wako, watoto watoto wako. Na watoto wako maisha yao watainvest kwa ajili ya watoto na watoto wao. Hivyo hivyo ndivyo inaenda. Kwa hivyo saizi ni wewe kuyabomoa madhabahu ya familia na ukoo, jinsi Gideoni alifanya, kuokoa kizazi chako, ili kizazi chako kiwe salama, na kizazi chako kitafuata yale ambacho watoto wako watafuata yale ambayo uliyafanya, na mwisho utapata kwamba kizazi kitakuwa salama. Alafu kuna pia jambo lingine ambalo pia ningependa kuguzia. Kuna hizi tabia za kiasili. Most of the time sisi tunafurahia sana kuhusu hizi tabia za kiasili. Mtu anaanza kusema kwamba huyu mtoto ana hasira kama baba yake, na baba yake ana hasira kama babu yake. Tumekichukulia tu kitu kama cha mzazana cha kawaida, lakini hatutaki kufuatilia tujue chanzo cha ile hasira ni nini, kwa sababu tunajua kwamba hasira ni roho ya uharibifu. Hasira ni roho ya uharibifu, kwa sababu behind everything tunachokifanya, kiwe ni kizuri ama ni kibaya, kina roho nyuma yake. Kama ni mema, kuna roho nzuri, kuna roho ya Mungu, na kama ni kibaya, kuna roho ya shetani. Na Biblia inatuonya kuhusu hasira, tusiwe wepesi wa hasira. Manake Biblia inasema hata Mungu naye sio mwepesi wa hasira, bali amejawa rehema na neema. Kwa hivyo unaona kwamba hasira, ninatumia mfano wa hasira, lakini tabia za kiasili ni nyingi.
Tunapata kwamba hasira ni chanzo cha uharibifu. Tuone mfano, mtu ana hasira na kupitia hiyo hasira, ukiwa mtu akiwa na hasira kazini, utapata kitu kidogo hivi, ana amani na wengine, wamekosana na watu wote kwa kampuni, mpaka itafika mahali ule mkubwa na mwenye kampuni watakorofishana naye kwa sababu ya hasira, na ndio hivyo kazi itaisha. Akikuja kwa boma, ana amani na watu kwa sababu ya hasira, amekosana na watu kwa hasira. Kwa nyumba yake mwenyewe, yeye na bibi yake hawapatani kwa sababu ya hasira, mpaka na watoto hawapatani kwa sababu ya hasira. Kila mahali yupo, ana rafiki. Akiwa na rafiki ni siku mbili, siku moja, siku ya pili wamekosana. Hiyo hasira imefanya hana rafiki, hana ushirikiano mwema na watu, amepoteza vingi kupitia hasira. Wakati mwingine ni mtu wa biashara, inafaa waende wa deal pale, na wakati mwingine kuna challenges ambazo unaweza kukumbana nazo wakati unafanya biashara in terms of negotiation. Wakati mnakubaliana katika yale makubaliano, mnaweza kutofautiana kidogo, lakini ni kitu ambacho mnaweza kucontrol tu polepole, ili mkuje fanya nini, mweze kufikia lengo ama mweze kufikia nini ile mweze kufikia maamuzi. Lakini yeye utapata kwamba atalichukua lile jambo likuwa so personal kiasi ya kwamba weke hasira inuke, amepoteza. Na utapata kwamba ile ni big deal ambaye alikuwa amepata kiasi ya kwamba angefaulu pale mahali hapo, ndo ingekuwa ni badiliko ya maisha yake. So utapata ule mtu amefungwa katika gereza la hasira, na lengo lake walitaka aribike, asiwe, yani asifanikiwe. Lakini sisi tunasema tu, huyu hasira, babu yake alikuwa na hasira, baba yake amekuwa hasira, huyu ndio mtoto wake amekuwa na hasira, kumaanisha kwamba hiyo hasira itaendelea. Na hujui hiyo hasira ilianzia wapi? Kwa mababu waliotangulia. Hasira inaweza fanya mtu hata uwe mwingine. Utapata kwamba familia kukiwa na watu wa hasira, roho ya hasira imetawala familia, utakuja kupata hata watu wamekatana mapanga, watu wamefanya nini, wamemwaga damu. Familia kuna damu inalia kwa sababu ya hasira. Lakini watu kuko kufanya nini? Kwa hivyo tusifurahie vitu vingine ambavyo tunaona kwamba ni tabia za kiasili. Najua kitabia za kiasili ni ndio hivyo pia tunalipia, kwa sababu zile tabia za kiasili vimetokana na vitu kila utapata kwamba pia ni kupitia tu maagano waliofanya baba na baba zetu, wakasema kwamba wakaweza kukubaliana na hiyo roho ya hasira ikaachiliwa. Hizi tabia za kiasili hazijakuja hivyo hivyo, zilitokana na maagano, zilitokana na mikataba walizoweka, zilitokana na vile makubaliano waliokubaliana nayo. Walisema kwamba hii familia, kwa hivyo in exchange tunaachilia roho ya uharibifu, na hiyo roho ya uharibifu inaweza kuletwa kupitia hii hasira. Walikubaliana kuwa na roho ya uharibifu katika familia, na watainua kupitia hasira, na watu wataridhi hasira kwenye familia. Ile hasira itakuwa inawaharibia kila kitu. Kama uko hapa na roho ya hasira kiasi kwamba huwezi kucontrol hata mahali ambapo unajua kuna benefit yako, unajua hapa hapa inafaa mimi nifaidike hapa, lakini unapata uwezi kucontrol hasira upate ile faida yako, basi ujue ya kwamba unafaa utafute ukombozi. Na kama kuna makubaliano yote walikubaliana, kataa. Biblia inasema tukikataa duniani mbinguni imekatalika. Sema kila makubaliano yote walikubaliana ili tumilikiwe na roho za kiasili na tabia za kiasilia, ninakataa. Ukiona mtoto wako ana tabia ya kiasili, anza kuikemea hiyo roho kwa mapema, na mtoto wako umuonyeshe upendi hiyo kitu kabisa, utamsaidia. Sio kuanza kuisherekea kusema kwamba babu yake alikuwa hivyo, baba yake amekuwa hivyo, tena ni mtoto sasa utafanyaje, iko kwa damu. My friend, Mungu ndiye alitupa hii damu, na Mungu anasema mwenyewe tu hataki, apendi hasira. Mungu atakuwekeaje hasira ndani ya damu yako? Ni mizimu iliweka, kwa sababu walichukua hiyo damu ya familia wakatumia kama damu ya ukoo ama damu ya familia ndio ilitumika kuweka magano. Na ndio maana damu sasa, hata wale wanaozaliwa, damu ya familia na ukoo ilitumika kuweka magano na mikataba, na ndio maana sasa watu wote wanarithi hiyo kitu. Lakini yashukuriwe Yesu Kristo aliyemwaga damu yake ili tupate kuokolewa. Nabii nasema kwamba tukiwekwa huru na mwana tunakuwa huru kweli kweli. Hapo ndo unatubu. Unasema kama damu ya ukoo ilitumika kwa maagano, Bwana ninatubu. Ninatubu kwa ajili ya damu ya ukoo wangu.
Ninatubu kwa ajili ya damu ya familia. Kama mahali popote ilitumika kwa uovu, ikatolewa sadaka, ikatumika kuweka mikataba, ninatubu. Naomba Bwana tusamehe na uitakase damu ya ukoo, uitakase damu ya familia. Takasa kwa damu yako Yesu, isafishe. Basi utakuja kupata kwamba not only umesaidia, umejisaidia na familia yako, umesaidia kile kizazi kitakuja kuzaliwa mbeleni, kwa sababu saizi damu ya ukoo imesafishwa, imevunjika, imetolewa kwenye maagano. Sasa iko safi jinsi Mungu alivyoitengeneza. Na kila kitu kilikuwa kimeridhishwa kupitia damu ya ukoo, zile urithi zote za giza. Wakawa wamerithi magonjwa kupitia damu ya ukoo. Walipoingia nao kwenye maagano, wakasema hii damu itabeba magonjwa, hii damu itabeba lahana, hii damu itabeba nini, mikosi, itabeba nuksi na balaa. Kadri damu Yesu Kristo ilivunja hiyo maagano na kuharibu na kuisafisha, hivyo vyote vimetoka kwenye DNA. Kwa sababu wakati ile damu ya ukoo inatumika kwa maagano, kuna vitu vinaingizwa kwenye DNA ya damu ya ukoo. Na ndio maana kuna vitu katika ukoo vinafanyika, vitu ambavyo sio kawaida. Na watu ndio wanaanza kusema kweli ni vitu viko kwenye damu. Yes, viko kwenye damu, lakini kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni kupitia maovu waliotenda baba zetu, wakaweka vitu vikaingia kwenye DNA ya familia ya ukoo. Na ndio maana kupitia hiyo damu bado wamekufa, lakini sisi tunalipia vile waliweka kwenye DNA. Ni namna gani tutajikomboa? Tuharibu vile vitu vyenye viko kwenye DNA ya ukoo? Lazima tuingie kwenye toba, tutubu yale maovu walioyafanya, na kisha kuchukua kupitia mamlaka tumepatiwa ya kung'oa, kuharibu na kubomoa, kutembea juu ya nyoka na nge na kuharibu nguvu za adui, wala hakuna kitakacho kudhuru. Basi tuchukue hiyo mamlaka. Biblia inasema kila pando usilolipanda Baba wa mbinguni lazima likafanya nini? Basi ng'oa kila kitu ambacho kiliwekwa kwenye DNA baada ya kufanya toba kwa upana na kwa vizuri. If tutaweza kufanya mambo kama haya, basi jua tunaweza kusave, tunaweza kutoka katika hiyo vifungo. Yawe ni magonjwa, iwe ni nini, vyote viliweka kwenye DNA ya ukoo, basi tutatoka. Unapata kwamba ni bloodline. Damu za ukoo nini na nini, hivyo ndio vilifanyika. Lazima tutubu hivyo vitu na tukomboe bloodline, tukomboe damu ya ukoo, na utapata kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hivyo, hivyo ndivyo utapata kwamba tunalipia maovu. Kwa hivyo tusianze kuzikumbatia, kuzifurahi na kuzichukua kawaida ama na kuzichukulia hivi hivi tabia za kiasili tunazoziona na vitu vingine vinavyotendeka katika ukoo. Unasema kwamba hiki ni kitu ambacho kinatendeka hapa. Tusipuuze, tusiwe watu wa kupuuza. Maana Biblia, Mungu hakutupatia certain package. Mungu hakutuwekea hiyo package kabisa. Hiyo ni package ambayo walipack, walitengeneza mababu na baba zetu kwa zile pact zote waliingia ndani, zile maagano. Wenyewe wakaandaa lile package na wakaliweka pale kwa familia. Watu wanasema tu kwamba they still continue to treasure them. So step 1, ningekuja kumalizia. Hatua ya kwanza, toka katika mila, itikadi na desturi. Usiyafanye mambo yako, vitu vyovyote usivifanye kupitia mila, itikadi na desturi. Fanya kulingana na mapenzi ya Mungu na maagizo ya Mungu kupitia neno la Mungu. Kaa kwa msingi wa neno. Then fanya toba na maombi ya ukombozi na utoke kabisa. Na usivichukulie vitu kawaida. Tufungue macho katika ukoo, katika familia, vitu vinavyotendeka. Tuzifuatilie zile mila, itikadi na desturi, tuone ni nini hasa kilicho katika, yani zile mila, itikadi na desturi zimetuunganisha na nini. Tusizipuuze, yani tusizifanye, lakini tuzifuatilie, tujue kwamba zimetuunganisha wapi. Kila mahali ambapo zimeweza kutuunganisha, tunakata, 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 tunabomoa hizo misingi, tunaharibu mpaka to make sure tumekuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. That is how we will save ourselves. Kwa hivyo sitaki kuchukua muda zaidi. Umesikia. Na naomba Roho Mtakatifu, unapozidi kusikia, Roho Mtakatifu mfungulie zaidi. Ni mifano ni mingi sana. Ukikuja kwa Biblia utapata vile. Ukianza kuangalia kwenye familia ndo hivyo. Lakini mimi nimekupa tu clue, nimekupa tu ile hint.
Na Roho Mtakatifu akusaidie zaidi. Kwa hivyo nitafika hapo wapendwa. Mungu awabariki sana na Mungu awajalie, na naomba Mungu pia akufungulie ili ujue hali ya familia ni nini kikwazo, ni nini kizuizi. Lakini pia Mungu akupe ujasiri kama aliyompatia Gideoni kuyabomoa madhabahu ya baba yake. Na pia Mungu akupe ujasiri wa kuweza kukataa mila, itikadi na desturi za kwenu na usimame kwa msingi ambao ni Yesu Kristo. Na akasema kwamba wamtumainio ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika kamwe. Ikiwa utamtumainia Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, awe ni msingi wa ndoa yako, awe ni msingi wa familia yako, awe ni msingi wa afya yako, awe ni msingi wa kila kitu, hautatingizika kamwe. Maisha yetu yamejengwa kwa misingi za mizimu. Tunatingizwa usiku na mchana, vimekuwa vikwazo, kumekuwa vizuizi, kumekuwa pingamizi, hatuwezi kuendelea kwa sababu mizimu inatutingiza kila siku. Lakini ukibadilisha, ukatubu na kisha umtumainie Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, basi bila shaka ujue kwamba utasimama kama mlima Sayuni usiotingizika. Baada ya Gideoni kubomoa maisha ya madhabahu ya babake, walisimama. Walisimama. Baada ukienda kwa Biblia, kuna baadhi ya watu ambao walikuja wakabomoa madhabahu na miungu zote zilikuwa pale, walisimama, akiwemo ni Joash. Alisimama. Kwa hivyo utasimama. Mchukue Bwana Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi na kila kitu kwenye maisha yako. Kwa hivyo nitafika pale na Mungu akubariki sana. Ninaomba kama ujumbe huu umekubariki na kama umekufungua macho, naomba niandikie tu pale kwenye comment section, nimebarikiwa na nimefunguliwa macho. Asante. Nipe tu hayo maneno matatu: nimebarikiwa, nimefunguliwa macho. Asante. Na kisha uweze kuclick kwa hiyo like ili uweze kuelekeza pia wale ambao wako katika vifungo hivi. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, nikukumbushe tena, weka subscription ndiposa tukaweze kupata nini mafunzo zaidi kila siku. Na zaidi ya yote, sitaki nichukue muda wako na pia nitengeneze video refu itakayochukua bundle zako zaidi. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, na Mungu akuinue, na Mungu akuwezeshe, na hata akufungulie milango za kupata bundles ili uzidi kujengeka kupitia channel hii. Mungu akubariki sana, ninawapenda na pia Mungu anawapenda. Niwatakie baraka za Bwana na nawafunika wote kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.